Nikakojoe.
Unataka uende wapi mama? Yaani ndo kwanza umetoka nyumbani kwenu, bado hata sijakudabangula, unataka uingie chooni. Ukimfumania mpenzi wangu mpya.
Kwa hiyo nataka mpaka nijikojolee hapa au?
Ndo nishakwambia mkienda kugombana na mpenzi wangu mpya huko, nataka mimi niwamueje?
Mpenzi wako mpya? Kwa hiyo humo ndani kuna mwanamke.
Eh. Yupo katulia huko.
Aya, naomba umtoe, mtoe, mtoe. Mtoe mwanamke kabla sijamuonyesha kitu kibaya hapa. Mtoe.
Kwa nataka uanzishe shari au sio?
Nimekwambia mtoe mwanamke.
Tulia sasa, relax, mkigombana mimi simo. Hani! Hani! Huyu hapa. Jijijijijin.
Kule mwanaume akili una wewe. Kwa hiyo ndo mwanamke.
Kwa nini? Huyu ndo mpenzi wangu, ndo ananihudumia nikitaka kudabangula. We kakojoe huko na wewe unakuja tu kudabanguru hapa. Mechi pale pale. Haya mama, umetaka uba nikawa sina hela, nimekubeba hadi hapa. Mageto ni hapo. Twende geto, tushafika. Wewe ulikuwa unataka uba?
Hapa.
Eh.
Mbona uswahili ni hivyo?
Sasa uswahilini na kudabangula vinahusiana nini?
Hapana, kwa kweli sitaweza.
Kwa nini? Hebu njoo kwanza hapa, sikuelewi. Utoweza kivipi yani?
Yaani hapa uswahilini sana. Yaani sitasikia raha yoyote. Yaani napopigiwa makelele nataka kila mtu ajue kama nanyanduliwa ndani au?
Sasa tunafanyaje sasa hapo?
Haya, twende huko Bunju.
Twende Bunju.
Tukatafute guest huko, nitalipia mwenyewe. Sio hapa uswahilini.
Ah, kama unalipia mwenyewe barida, tuondoke kwa miguu.
Siwezi. No, sitaki. Naomba unibebe. Siwezi kutembea.
We basi itakuwa unanikomesha. Umesikia sasa dada? We baki tu hapa, mimi nakuja nakukuta.
Nini?
Baki hapo hapo.
Kwa umegairi.
Unanikomesha. Unanikomesha. Hey, wewe hebu niache niondoke.
Nimekwambia Saula.
Wewe mimi siwezi kusaula dadangu, nishakushtukia unataka unichungulie unione nilivyo. Mimi siwezi, niachie niondoke kwetu.
Rudi hapa. Nimekwambia Saula.
Sasa mimi umeniambia tunakuja kwako niangalie kideo.
Kwa hiyo ulikuwa unajua unakuja kufanya nini humo ndani?
Sasa maswala ya kusaula ndo nini? Fumba macho ni saule, kama uwezi mimi naondoka. Mbona sasa unizuizui? Nizuie tena basi. Dada umesusa, sikia sasa nikupange. Mi wala hata usije ukanani hivyo. Na mimi nilikuwa naonyesha ulijali kukaza, usinione labda mikazo zero. Sikia sasa mi kukudabangula na kudabangula. Fanya hivi nikudabangule.
Yo, kumbe unapenda.
Ah, sasa zinikuwa nazugazuga. We unajua ukijirahisi hapa
Aya, toka. Toka.
nisisaule tena.
Nimekwambia toka.
Ah, sasa huo unyonge sasa. Oya, umesemaje? Sijakusikia.
Nimekwambia siku za kujifungua zimekaribia.
Zimekaribia eh? Sasa mama, sikia, shughuli inaanzia hapa, nisikilize kwa makini sawa. Ole wako sasa ujifungue katoto kana komwe, na nilikwambia hiyo mimba sio yangu, babako kalazimisha, nikaamua tu niishi na wewe. Kitu kingine usichokijua, ukizaa mtoto mweusi ana macho ananitolea tolea macho, sitaki hata anite baba, mimi sio babake. Na ukizaa katoto akaeleweki mapiano sijui nini, ako ni katoto ka zombi, mimi sielewi. Na kingine usichokijua, vyote nilivyokuhudumia nimeandika kwenye daftari. Udongo peke yake 57,000.
Jamani, hadi udongo.
So udongo tu kwenda kukutoa nje ukatemeteme mate nimeandika 300 300 mara mimba yako kujifungua. Haya, tukitoka hapo kwenye kujifungua mimba hapo kliniki kukupeleka pale nilikuwa natoa 5,000 5,000, bado mimi hela ya kunikodi kama mme wako lazima unilipe. Gharama kibao kulalalala kwangu mtu napiga hesabu make ingekuwa loji ungekuwa ulali bure. Tunarudi kwenye choo, umejaza choo cha watu. Au nitoe na siri zako nisikilize. Hiyo imeisha mama. Haya. Oh, anatajirika naenda kuchukua IST. Umeelewa?